Vitu viwili ambavyo vinaweza vikasababisha binadamu akafilisika kabisa, wala sio pombe.
Eh, eh.
Unajua watu wanasingizia pombe sana. Ukiona mtu anafilisika kwa sababu ya pombe, ni mtu anakunywa pombe wakati hana hela.
Kabisa.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
Adela, huwezi kunywa wewe Adela, huwezi kukaa ukanywa pombe ya 800,000 wewe mwenyewe peke yako.
Mhm. Lazima uwe na watu.
Utazima, sawa?
Mm.
Na ukiwa na washikaji, ina maana tafsiri yake itakuwa ni company, sometime unaweza kuwa unanunulia na wao wanakununulia.
Mhm.
Viwili, hicho alichokisema Oscar. Kwanza wanawake. Wanawake wanakufilisi. Mwanamke yaani
Hapo unaondoka
Kwa hiyo ukishapata hela unataka ufanyeje?
hata kama una hela makontena ndani, mwanamke yuko hapa, zinaondoka zote.
Eh. Eh. Mnatusingizia.
Unajua wanawake ni vitu viwili tu vinaweza kufanya ukafilisika, wanawake na kamari.
Mnatusingizia. Kwani mnalazimishwa? Si mnatoa wenyewe?
Basi
Ah, kumbe na kamari ipo.
ukicheza kamari, tafsiri yake ni kwamba umejiweka katika nafasi ya kufilisika.
kabisa.
Baada ya kamari ni wanawake.
Mm.
Nataka nikupe mfano hai hapa Dodoma.
Eh.
Nimekaa na mtu nikasema huyu ngoja nimnunulie chakula.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Pale kwa Shilole.
Dodoma hiyo.
Kwa Shilole. Shishi Food kula, mtoto kaanza kula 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 kula. Nimeenda kinaitwa kisinia cha watu watatu.
Mm.
Yeye yuko yeye na shoga yake.
Wawili.
Nikajua sasa hapa wamemaliza. Wako matumbo juu juu. Wakaagiza tunaomba maji makubwa. Jamani.
Unasimanga wewe.
Kitumbo ndi
Wametoka pale matumbo yako yani kama vile wamejaa wana ujauzito.
na ndio maana jana nilianza kukuambia, ndio maana sehemu kubwa ya vijana walioko Dodoma waongo waongo.
Mm. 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 Mambo.
Yaani mnaweza mkakaa naye sehemu ase simu ya mama hii.
Yeah.
Sasa okay, tuko Dodoma, unasema simu ya mama.
Eh. Eh.
Huyu mama kama mama yako ni mama Mwajuma, sema tu, mwambie vijana wenzako bwana, bi mkubwa hapa. Unajua kuna tofauti ya kusema simu ya mama na kusema ni bi mkubwa.
Eh.
Bwana, kuna simu ya mama kidogo hapa. No, kama mama yako ni mama Mwakilembe, waambie tu wenzio bwana, mama Mwakilembe hapa ananitafuta.
Eh, mtaje. Mm.
Ukiwa Dodoma na kuambia watu simu, ase simu ya mama hii.
Mm.
Yaani ujue simu ya mama hii.
Mm. Naogopa.
Huo uongo. Ndio maana baadhi ya vijana wa Dodoma waongo waongo.
Yeah.
Simu ya mama, mama gani?
Mama gani si useme, sema hivi Adela.
Si useme mama Peter.
No, sema bana. Jamani, nimepigiwa simu na mama yangu mzazi.
Inaeleweka hiyo.
So eti simu ya mama ili tukuconnect na mama yetu
Asa simu ya mama hii. Yaani simu ya mama.
Ya mama.
tunayemjua.
Na Baba Levo ndo anafanyaga hivyo.
Ni uongo huo.
Nafanya gaje?
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.